Kwa majanga ya moto ambao yalikumba bweni la watoto wetu wa kike, lakini pia tumshukuru Mungu kwamba amewanusuru. Vitu ni kweli vimepotea, lakini vitu tutavitafuta, ambapo uhai wa mwanadamu huwezi kuutafuta. Kwa hiyo tunashukuru kwamba majanga yaliyotokea ni ya vitu, lakini sio watu. Lakini katika kutafuta ni jinsi gani ya kukabiliana na hiyo changamoto, mimi kama ofisi ya mkurugenzi tulitafuta wadau, na mdau mmojawapo ambaye tulimwendea ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Cross Talent Share International CTS, ambalo makao yake makuu yako pale Kikwe. Na mdau huyu sio mgeni sana, amekuwa ni kimbilio sana kwa halmashauri ya Meru. Kama mtakumbuka, pia aliwahi kutusaidia ile zahanati ya Kikatiti ambapo Mheshimiwa Rais alipita akatoa milioni 10. Nadhani wengi mtakuwa mnaikumbuka. Sasa na mimi katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, kwa sababu alituambia hiyo hela ikiisha isipotosha mniambie. Lakini unajua unapoambiwa na mtu mzima ina maana nakwambia ujitafute. Kwa hiyo na mimi nikajiongeza, tukampata mdau akatusaidia. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mchakato ule wa kukamilisha kile kituo, tukaona sasa kwa nini tusiingie ushirikiano kati ya halmashauri ya Meru na wao kule Korea. Bahati nzuri wakalifikisha wazo kwa mkurugenzi wa shirika nchini Korea, akakubali. Kwa hiyo tukasaini makubaliano ya ushirikiano kwamba tunapopata changamoto tunamkimbilia na yeye anatuambia nini atakifanya na kitu gani ambacho sisi tutakifanya. Kwa hiyo tulipompelekea tuliainisha, alikuja engineer kwa ajili ya kuja kutathmini, na baada ya kutathmini tukampelekea ile ripoti kwamba athari tuliyoipata ni hii. Kwa hiyo akasema kwa sababu tarehe 1 shule zinafunguliwa na ni lazima watoto wetu waingie darasani, sisi tarehe 1 hiyo hiyo lazima tukawapatie vifaa vya kufanya nini, vya kuanzia, hasa vile vya kulalia. Na ndio hiki kilichotuleta leo, ambapo ametusaidia magodoro 66 yote. Lakini pia ametusaidia neti 66 na mashuka 150. Kwa hiyo watoto wetu watalala. Si hata kule nyumbani wakati mwingine vitanda vikipungua tunaweka magodoro chini. Kwa hiyo sisi tulichotaka wasikose masomo hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo ndio maana baada tu ya yale majanga tukaanza sasa kukimbizana. Na tukasema tarehe 1 siku shule inafunguliwa, basi tutawaletea watoto wetu magodoro ili waweze kuyatumia.